Hello Tanzania, karibu sana mpenzi mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Mzawa TV. Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba nikualike uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification kutoka kwenye posti ambazo tutakuwa tunaziweka. Angalia hapo kwa chini kuna kibatani chekundu kimeandikwa subscribe. Naomba bofya hicho kibatani chekundu kisha bonyeza kengele itakayojitokeza. Asante. Sasa kabla tujaendelea na somo la leo, naomba nikukumbushe kwamba katika posti yetu iliyopita tulikuwa tunazungumzia somo la jinsi ya kuhesabu mzunguko wa siku kwa upande wa wanawake. Basi kuna somo ambalo tuliahidi kwamba tutalileta. Somo hili lilikuwa linahusu mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia wewe ili uweze kuzaa mtoto jinsia ambayo unahitaji. Sasa somo hili ndo lile ambalo tumekuletea kwa siku ya leo. Naomba uwe nami mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kuelewa zaidi, maana linakupa mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya ukapata mtoto jinsia ambayo unahitaji. Kiujumla tu naomba nikujuze kwamba uwezekano wa kuzaa mtoto wa kike hapa duniani ni 88%. Sasa watoto wa kiume ni mara chache sana wanazaliwa, ndio maana ukiangalia dunia yetu walio wengi ni watoto wa kike. Kwa hiyo sasa hapa tunalazimika kutumia mbinu mbalimbali ili ziweze kutusaidia kupata watoto jinsia ambayo tunahitaji, lakini sio kwamba kwa asilimia zote. Hii swala pia tunatakiwa tu tumshirikishe na Mwenyezi Mungu, maana tukiangalia kiuhalisia hamna njia ya asili ambayo inazungumzia mbinu hizi, ila sayansi tu ndo wamebaini wakagundua kwamba inasaidia kwa 100% endapo utaifuata na ukamshirikisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufanikisha yote haya, naomba unifuatilie kwa umakini mpaka mwisho wa kipindi. Utatakiwa uyaelewe yafuatayo. Kuna mbegu ya uzazi kutoka kwa mwanamke ambayo imecontain chromosome XX, na kuna mbegu ya uzazi kutoka kwa mwanaume ambayo ni sperm, yenyewe ina contain chromosome XY. Na mbegu zinazofanya mtoto awe wa kike au awe wa kiume ni mbegu kutoka kwa mwanaume. Maanake mbegu kutoka kwa mwanaume zina contain chromosome XY, ambayo X ipo kwa ajili ya upande wa jinsia ya kike na Y ipo kwa ajili ya upande wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo sasa mbegu ya kike ambayo yenyewe ina chromosome XX inategemea sana mbegu kutoka kwa mwanaume ili kuweza kutungishwa mimba. Hivyo basi mbegu ya kiume inavyoenda kukutana na mbegu ya kike, mimba itatungwa. Sasa naomba uangalie huo mchoro unavyoonyesha mkutano wa mbegu ili uweze kujua kwamba ni mtoto gani anaweza kazalishwa pale. Tukianza na upande wa mbegu za kike, maana yake tunakuwekea XX. Kwa upande wa mbegu za kiume tunakuwekea XY. Hizo ni chromosome ambazo zinatoka kwenye upande wa mbegu za kiume na XX ni chromosome ambazo zinatoka kwa upande wa mbegu za kike. Sasa basi X kutoka kwenye mbegu za kike akienda kukutana na X kutoka kwenye mbegu za kiume, pale tunategemea tupate XX, na mtoto atakayezaliwa hapo itakuwa ni jinsia ya kike. Lakini mbegu X kutoka kwenye mbegu za kiume kwenye mbegu za kike ikaenda kukutana na Y kwenye mbegu za kiume, tunategemea tupate XY ambayo ni jinsia ya mtoto wa kiume atakayezaliwa. Sasa basi, kama umeshanielewa hizo crossing ambazo nimezionyesha pale, basi naomba nikupe sifa za XY. XY tumesema ni chromosome zilizoko kwenye mbegu ya kiume. Sasa naomba nikupe sifa zake kwamba tujue ni uwezekano upi wa kuzaa mtoto wa kike na ni uwezekano upi wa kuzaa mtoto wa kiume. Sasa nitaanza na sifa ya Y. Y yeye anakuwaga na spidi kubwa sana, mwendo wake ni wa haraka sana akiwa analikimbilia yai, lakini pia na maisha mafupi sana. Yeye ana uwezo wa kuishi chini ya siku mbili. Yeye anaishi siku mbili. Lakini X yeye anakuwa na mwendo kidogo sana, ila ana uwezo wa kuishi maisha marefu, maana yake anaishi siku 3 sawa na masaa 72. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuzaa mtoto wa kike lazima X kutoka kwenye mbegu za kiume akimbie haraka alifikie yai kutoka kwenye mbegu ya kiume aelekee kwenye mbegu za kike alikute yai likarutubishwe.
Maanake yai likisharutubishwa na X kutoka kwenye mbegu za kiume, basi pale tunategemea tupate mtoto. Lakini kitokea Y akachomoka mapema na spidi yake tunayoijua kwamba yeye ana spidi kubwa, akalifikia yai mapema kuliko X, basi tutakuwa tumeshapata mtoto wa kiume. Lakini kiujumla watu hapo wengine wamekuwa wakiteseka sana, unajikuta unazaa mtoto wa kiume, yani mtoto wa kiume tu, lakini lengo lako ni kuzaa mtoto wa kike. Sasa basi hizi mbinu ndizo zitakazokusaidia kuzaa mtoto ambaye unamhitaji. Sasa kwa kuwa umeshazielewa hizo sifa za mbegu ya kiume ambayo na XY na ndiyo inayotuwezesha tuweze kupata mtoto wa kike au wa kiume. Sasa basi naomba nikupeleke kwenye njia za kuzingatia ukiwa unazifuata hizi mbinu. Cha kwanza, utatakiwa kujua jinsia ya mtoto unahitaji kumzaa. Lazima uwe na plani kwamba plani yangu ni kuzaa mtoto wa kiume au wa kike. Kwa lazima ujue. Baada ya kulijua hilo sasa, tunakuja kwa upande wa mwanamke. Ni lazima mwanamke kujua mzunguko wa siku zake kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 28 kwa wale ambao siku zao hazibadiliki badiliki. Lakini kwa wale ambao siku zao zinabadilika badilika, mtatakiwa kuzichunguza siku zenu kwa muda usiopungua miezi 4 ili kujua mzunguko wa siku zako ni siku ngapi. Cha tatu, ni lazima mwanamke ajue siku ya ovulation. Ovulation maanake ni siku ya yai kuachiwa, kwa sababu ili uweze kupata mimba lazima ushiriki tendo la ndoa siku ambayo yai liko limeshaachiwa, lipo linasubiri kurutubishwa. Hiki tulikieleza sana kwenye somo lililopita ambayo ilikuwa inazungumzia jinsi ya kuhesabu mzunguko wa siku kwa wadada. Tulieleza siku ya ovulation ni siku ya aina gani. Lakini naomba na hapa nitolee ufafanuzi kidogo kwa wewe ambaye kufuatilia hilo somo. Ila endapo utaelewa kwamba hapa ni ngumu kujua kwamba siku ya ovulation ni siku ipi, utaenda ufuatilie kwenye somo lililopita. Siku ya ovulation ni siku ya yai kuachiwa. Sasa hiyo ni siku gani? Hiyo ni siku ya 14 kwa mwanamke ambaye mzunguko wake unaanzia siku ya kwanza hadi siku ya 28. Lakini pia inaweza ikawa siku ya 15 kwa mwanamke ambaye mzunguko wa siku zake unaanzia siku ya kwanza hadi siku ya 30. Lakini pia inaweza ikawa siku ya 16 kwa mwanamke ambaye mzunguko wa siku zake unaanzia siku ya kwanza hadi siku ya 32. Bila shaka hapo nimeeleweka. Sasa kama nimeeleweka basi, kitu kingine cha kuzingatia tunasema kuwa na ushirikiano kwa mwanamke na mwanaume wakati wa tendo. Maana jambo hili si la mtu mmoja, sababu nyie wote ndio mnataka mtoto awe ya jinsia gani. Kwa hiyo lazima muwe na ushirikiano ili muweze kufanikisha hili. Sasa basi, kutoka kwenye maelezo yote hayo ambayo tumeyazungumza, tumezungumza vitu vingi. Sasa hapa tunaenda kwenye mbinu ambazo utazifanya ili uweze kuzaa mtoto wa kiume. Hapa sasa ndo tunaanza. Hata kama hujaelewa kule juu, naomba tu nifuatilie hapa, utaelewa tu, sababu hii njia inajieleza na pia inakuwa inahusisha na maelezo yaliyopita nyuma, utakuwa unayakumbuka. Cha kwanza, shiriki tendo la ndoa siku ambayo yai limeachiwa, nikiwa na maana kwamba siku ya ovulation ambayo kama tulivyoeleza mwanzoni, hii inaweza ikawa siku ya 14, siku ya 15 au siku ya 16. Sasa unatakiwa ufanye uchunguzi ili ujue kwamba hiyo siku ya 14, je, yai kweli limeachiwa au litaachiwa siku ya 15 au siku ya 16? Sasa hapa ngoja nikupe mbinu ya kugundua hilo. Siku ya 14 uchunguze kwamba kama yai limeachiwa au la. Naomba unielewe haka ka neno kafupi tu kwamba kipindi cha yai kuachiwa kuna homoni inaitwa luteinizing hormone. Homoni hii ipo kwa ajili ya kutengeneza uteute fulani kwenye uke. Huu uteute unatengenezwa kwa ajili ya ulinzi wa yai. Kwa hiyo sasa ule uteute unatakiwa uonekane ndio ujue kwamba hii ni siku ambayo yai limeachiwa. Sasa utaujuaje? Mwanamke unashauriwa kufanya huo uchunguzi aidha kwa kuingiza vidole vyako kwenye uke ili kuchunguza kama ule uteute upo. Kama utaingiza mikono ya vidole vyako kwenye uteute, kwenye uke ukakuta ule uteute, maana yake itakuwa ni siku ya ovulation na ndiyo siku ambayo yai limefanyaje? Yai limeachiwa. Mbinu ya pili ambayo nakupa kwamba ni lazima Wakati wa tendo ni lazima mwanamke awahi kufika kileleni badala ya mwanaume. Hapo naomba nieleweke kwamba wakati wa tendo mkiwa mnashiriki sasa, mwanamke anatakiwa awahi kufika kileleni, baadaye anafuata mwanaume. Hii ni kwa sababu gani? Faida ya hii ni kwamba mwanamke akishawahi kufika kileleni, kumbuka luteinizing hormone anatengeneza uteute ambaye una pH, ambaye una asidi na ubezi. Sasa zile mbegu za kike zitakazowahi kutoka zitaenda kusafisha yale mazingira na kuyafanya ile mbegu ya kiume ikija kuachiwa iweze kupita ikute mazingira yako salama, kwa sababu ule uteute unaotengenezwa na luteinizing hormone unakuwa na madhara kwenye mbegu ya kiume. Kwa hiyo sasa mwanamke akishawahi kufika kileleni, zile mbegu zake zinafika zinasafisha yale mazingira ili mbegu ya kiume isije kapunguziwa uimara wake, iende na uimara ule ule ilipotoka nao kwa mwanaume. Hiyo ndo mbinu nyingine. Sasa basi, hizo ndo mbinu mbalimbali ambazo nimekwambia uweze kuzifanya. Mbinu ya kwanza nimekwambia ushiriki tendo la ndoa siku ya ovulation ya yai kuachiwa, ambayo inaweza ikawa siku ya 14, 15 au 16 kama nilivyosema. Mbinu ya pili nikakwambia kwamba mkiwa mnashiriki tendo, mwanamke ni lazima atatakiwa awahi kufika kileleni ili aweze kusafisha mazingira ambayo mbegu ya kiume itakuja ipite. Sasa kama umeshazielewa hizo, sasa sio tu eti kufanya mapenzi tu siku ya 14, pia kuna ushauri hapa wa staili ambazo zitatakiwa zitumike. Sasa hapa nakupa ushauri wa staili ambazo utazitumia ukiwa unashiriki hilo tendo la ndoa ili kufanikisha swala ambalo umeliplani. Huu ushauri ni kwa sababu gani? Naomba unielewe kwamba kwenye mbegu za kiume zinatofautiana. Kuna zingine zina mkia kweli zina swim kwa haraka haraka zikiwa zinalikimbilia yai, ila kuna zingine mkia wake unakuwa ni kidogo sana, zina swim taratibu kama unavyoonaga samaki wanavyoswim. Sasa basi, hii inaweza ikawa imara kwa wale ambao mbegu zao ziko imara na zina swim sana, lakini kuna wale ambao mbegu zao haziko imara, maana yake zinakuwa zina swim taratibu taratibu, lakini zina swim ndio, lakini taratibu. Kama tunavyosema kwamba ili uweze kuzaa mtoto wa kiume, lazima Y ndo akimbie aliwahi yai kulipata kuliko X, ili aweze kulirutubisha mbegu ya kiume hiyo. Hapo tutakuwa tumeshazaa mtoto wa nini? Wa kiume. Sasa hapa nakupa mbinu staili ambazo tutakazozitumia ili kumfanya Y alikimbilie yai kuliko X. Tumia staili zifuatazo ili kuifanya mbegu Y iweze kulifikia yai kwa uharaka zaidi kuliko X. Hapo ndipo tazaa mtoto wa kiume. Staili ya kwanza, shiriki tendo kwa kutumia staili misili ya wanyama. Maana yake mwanamke anainama, mwenza wake ambaye ni mwanaume anamwingilia kwa nyuma. Staili ya pili, tumia staili ya kusimama, nayo inashauriwa sana kufanya Y aweze kulifikia yai kwa uharaka zaidi. Staili nyingine ni mwanaume anakuwa chini, mwanamke anakuja kwa juu. Hizo ni staili tatu ambazo nimekupa, pia zinaweza zikakusaidia siku hiyo hiyo ya yai kuachiwa ukiwa unashiriki tendo. Sasa kwa nini nimekupa staili hizi? Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wa hizi staili, endapo utafanya tendo la ndoa kwa staili hizi, hizi staili zinaufanya uume unaingia umbali mrefu sana katika uke wa mwanamke. Sasa kama utaingia umbali mrefu sana, maana yake utakuwa umeshalikaribia yai. Sasa uume ukishaingia umbali mrefu sana, utaenda kumwaga mbegu zake za kiume karibia na yai, maana yake hapo yai litakuwa limeshakaribiwa na Y utakuwa umeshampunguzia safari ya kulikimbilia yai. Sasa ukienda kumwaga karibia na yai, basi Y ataendelea na spidi yake kama kawaida, atalikimbilia yai, atalifikia kwa haraka zaidi, kwa sababu hizi staili zinafanya uume uingie umbali mrefu. Sasa bila shaka umeshanielewa. Hizo ni mbinu tu ambazo nimekupa. Asante sana mpenzi mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Mzawa TV. Hizo ndizo zilikuwa mbinu ambazo nimekupa ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kuzaa mtoto wa kiume. Sasa twende kwenye mbinu ambayo unaweza ukaifanya ili uweze kuzaa mtoto wa kike. Sasa hii ni simple sana. Yaani mbinu yenyewe ni simple sana wala hata haihangaishi.
Kumbuke kwa nyuma tulivyosema kwamba ili uweze kuzaa mtoto wa kiume, Y anatakiwa akimbie sana, alikimbilie yai. Lakini ili uweze kuzaa mtoto wa kike, X ndo anatakiwa alikimbilie nini? Alikimbilie yai kuliko Y. Lakini kumbuka X ana mwendo mfupi sana na Y ana mwendo wa kasi sana. Sasa tukumbuke tena kwenye lifespan, kwenye maisha, X anaweza akaishi siku 2, lakini siku 3, lakini Y anaweza akaishi siku ngapi? Siku 2. Sasa kama unajua kwamba Y anaishi siku 2 anakufa na X anaishi siku 3, lakini X ndo jinsia ya kike na Y ndo jinsia ya kiume. Sasa unashindwaje hapa kuzaa mtoto wa kike? Na unajua siku ya kushiriki tendo ili uweze kuzaa mtoto jinsia yoyote ile ni siku ya ovulation, maana yake siku ambayo yai limeachiwa. Sasa kwa wewe ambao unaenda siku 10, siku 28, maana yake siku ya 14 ndio siku ya yai lako limeachiwa. Sasa shiriki tendo siku 3 kabla ya hiyo siku, maana yake siku 3 kabla ya hiyo siku, kama siku ni ya 14, maana yake shiriki tendo siku ya 11 au ya 12. Maana yake ukishiriki tendo siku ya 12, siku utaanza kuhesabu siku ya 12, siku ya 13 Y anakufa tayari. Siku ya 14 X naye anakufa, lakini sasa itakuwa ameshakutwa na yai, utazaa mtoto wa kike. Kwa hapo hiyo haina shida. Kwa hiyo yani hapo fanya tendo la ndoa siku 3 kabla siku ya yai kuachiwa, hapo itakuwa ni mtoto wa kike. Lakini kwa kuangalia sidhani kama kuna mtu ambaye anatafuta mtoto wa kike, sababu watoto wa kike ni wengi sana na wengi wao wanazaa watoto wa kike. Sasa basi, hizo ni mbinu mbalimbali ambazo tumekupa, unaweza ukazitumia ili kuweza kupata mtoto jinsia ambayo unahitaji wewe, jinsia ya kike au ya kiume. Lakini pia unapokuwa unafanya hivi mbinu, uweze pia na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa maombi, maana tunajua pia Mwenyezi Mungu ndo anayetuwezesha kwa yote. Kwa hiyo sasa nitakupa tu changamoto moja ambayo itakufanya ufeli kufanikisha haya yote. Changamoto hiyo ni kwa mwanamke kufeli kujua mzunguko wa siku zake, kwa sababu unaweza ukajua siku yangu ya yai kuachiwa ni siku ya 14, ukachunguza ukaona ule uteute haupo, maana yake hayupo luteinizing hormone, kumbe ni siku ya 16, ukafeli kuijua. Sasa hapo mtafanya sana michezo, ila mtoto mtakayekuja kuzaa atakuwa ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume kwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo naomba uzingatie hizo mbinu ambazo nimekupa. Ukiwa unamshirikisha na Mwenyezi Mungu unaweza ukafanikiwa. Pia Mungu anaweza akakubariki sana. Asante sana kwa wewe ambaye hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Mzawa TV ili uweze kupata notification zote ambazo tunakuwa tunapost. Kwa hiyo sasa nikuombe uweze kusubscribe, bonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe chenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele itakayojitokeza. Asante. Kwa somo linalokuja, kwa wale ambao wanataka kuzaa watoto wawili mapacha, namaanisha mapacha,